Watazamaji wa vipindi vya Shamba Darasa TV kutoka Mkulima Smart Initiatives Dodoma, tunapenda kuwaletea kipindi kinachohusu ufugaji bora wa kuku, hasa kuku chotara. Kama hapa nilipo, hapa ni sehemu ya kufanya brooding, sehemu ya kulelea vifaranga, na hapa tuna vifaranga zaidi ya 800 ambao ni vifaranga chotara aina ya Sasso. Na vifaranga hawa aina ya Sasso ni mara nyingi wanatumika, ni kuku wanaotumika kwa ajili ya nyama, lakini sasa hivi wameboresha, unaweza ukatumia pia kwa ajili ya mayai. Na kwa nini tunafanya hivi na kwa nini tumetunza vifaranga wengi kiasi hiki? Ni kuwa tumegundua wafugaji wengi kwa sasa hivi wanapata changamoto ya kulea vifaranga, hasa kuanzia siku ya kwanza mpaka mwezi mmoja. Wafugaji wengi wanaambulia hasara, kuku wanakufa sana kipindi hicho cha umri, lakini vile vile utunzaji, maana wafugaji wanakuwa wana shughuli nyingi, mtu yuko kazini, kwa hiyo hawezi kulea vifaranga au hawezi kupata muda wa masaa 24 ya uangalizi wa karibu wa vifaranga wa siku moja mpaka mwezi. Kwa hiyo kutokana na sababu hizi na kutokana na mahitaji mengi ya wafugaji, kwa hiyo sisi Mkulima Smart tumeona tuanzishe mradi maalum wa kulea vifaranga. Kwa hiyo sisi tunawatoa kiwandani, tunawalea kuanzia siku ya kwanza mpaka mwezi mmoja ili tuweze kuuzia wafugaji, ambapo sisi tutakuwa tumeshawatoa kwenye ile hali ya hatari au uangalizi wa hali ya juu. Na vile vile sisi Mkulima Smart tunazingatia taratibu zote za ufugaji bora ili kuweza kuwa na kuku mwenye afya na kuku atakayeleta matokeo mazuri kwenye umri wake wa ukubwani. Tunafanya nini basi? Tunazingatia chanjo. Wiki ya kwanza tunawapa chanjo ya Newcastle, wiki ya pili tunawapa chanjo ya Gumboro, wiki ya tatu tunarudia chanjo ya Newcastle, na wiki ya nne tunawachanja chanjo ya ndui. Na tunafanya hivi mahususi ili mtu atakayenunua vifaranga kutoka kwetu basi aweze kuwa na faida na asiweze kukutana na changamoto hizo za vifo. Lakini vile vile kuku wetu tunawalisha chakula bora kuanzia siku ya kwanza mpaka mwezi. Na mara nyingi tunatumia chakula chenye virutubisho muhimu ambacho kimeandaliwa vizuri, kimechanganywa vizuri, ili kuku akiwa mkubwa hata akikutana na changamoto za magonjwa basi kinga mwili yake iwe inaweza kusaidia kuku ahimili hivyo vishindo vya magonjwa. Lakini jambo lingine tunalolifanya la kipekee ni kuzingatia usafi. Kama hapo unavyoona hawa kuku wana wiki moja, lakini ukiangalia malanda bado ni makavu kabisa, malanda safi, tunayageuza mara kwa mara, tunayabadilisha mara kwa mara ili kuepukana na mrundikano wa hewa chafu na vile vile uwezekano wa kupata magonjwa, hasa magonjwa yatokanayo na uchafu kama coccidiosis na magonjwa mengineyo. Na jambo lingine la pekee tunalofanya kuanzia siku ya kwanza mpaka mwezi, tunahakikisha tumewapa joto la kutosha ili kuku aweze kuchangamka, na vile vile tunawapa maji safi ya kunywa tunayobadilisha kila baada ya masaa 6 ili kuku wetu wawe na ukuaji mzuri na afya nzuri. Kwa hiyo basi, wewe mtazamaji unayotutazama leo, ukihitaji kupata vifaranga, aidha wawe wa wiki, wiki mbili, wiki tatu au mwezi mmoja, usisite kutupigia simu ili uweke oda yako, na oda hatucheleweshi. Ukiweka oda leo unasubiria siku 7 unakuwa umeshapata kuku wako. Na tunafanya hivi kwa uaminifu mkubwa ili tusiweze kukatisha tamaa wafugaji na watu wanaotuamini kufanya biashara na sisi Mkulima Smart. Na ikijitokeza ucheleweshwaji, basi huwa tunakuwa haraka sana kuomba radhi na pia huwa tunatoa fidia nzuri kama changamoto zimetokea sehemu nyingineyo ambayo hatuna uwezo wa kuicontrol. Kwa hiyo basi tunawakaribisha sana, na vile vile mkihitaji mafunzo kuja kujifunza kutoka kwetu, tunawakaribisha hapa ofisini. Tuna madarasa mazuri, vile vile tuna vitabu vizuri sana vya ufugaji wa kuku. Kwa hiyo ukihitaji kupata huduma hasa ya mafunzo au huduma ya vifaranga au ukisema unahitaji vitabu, basi sisi Mkulima Smart tumeandaa mazingira bora ya kufundishia. Tuna mashamba darasa mazuri na tunafundisha kwa theory na kwa vitendo. Kwa hiyo basi mtazamaji, sisi Mkulima Smart tunasema kilimo mifugo ni biashara.
Ili kupata mafunzo zaidi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia usiache kulike, kucomment na kushare kipindi hiki.